Matheo bwana, safari yako ilianzia KMKM eh? Lakini yako mengi ambayo watu hawayajui. Matheo Anthony ni nani? Ulitokea wapi? Ilikuwaje mpaka ukafika KMKM?
Mimi nilitokea kimaisha, nilitokea huko. Nilitokea huko Zanzibar, nilienda kama matembezi tu. Nilienda kutembea, lakini ilikuwa ni muda sana. Ilikuwa kama 2002 hivi nakumbuka kama sikosei. Nimeenda Zanzibar kusalimia ndugu, lakini mwisho wa siku nikajikuta maisha yangu ndo naanzia huko huko Zanzibar. Nikaanza kusoma huko, nikaanza kucheza mpira huko. Nimecheza timu tofauti mpaka naenda KMKM. Kuna timu moja nilitokea hivi ya wanajeshi ya Kipanga. Nimecheza KMKM, nikacheza. Nilipofika KMKM sijaanza hata msimu wa ligi ndo nikaenda Yanga
Nakumbuka performance nzuri sana kwenye Mapinduzi Cup. Nani? Michuano ile ya Kagame.
ya Kagame. Hapo kiufupi maisha yangu ndo alianzia hapo. Anzia hapo tukamaliza mashindano kwetu, kwa hatujafanikiwa kusonga mbele. Tukatolewa, tukarudi Zanzibar tena kujiandaa na ligi, lakini sikuwahi hata kucheza ligi, nikasajiliwa na Yanga.
Hivi ilikuwaje? Ndio ilikuwa mara yako ya kwanza bila shaka kusafiri na timu, sio?
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusafiri na timu, ilikuwa mara yangu ya kwanza kuanza kucheza mashindano, labda tuseme ndo mashindano makubwa kwangu mimi alikuwa ni Kagame Cup. Yeah.
Uliyapania, manake uliibeba sana KMKM kipindi kile.
Hamna, nilikuwa nacheza kawaida tu, lakini nilikuwa nacheza kama ni kazi yangu. Nilikuwa nacheza kazi yangu ambayo nilikuwa nacheza. Unajua mtu anaipenda kazi yake, kwa hiyo nilikuwa naipenda kazi yangu na nilikuwa nacheza kwa moyo mmoja na kusaidia timu yangu, na timu yenyewe ilikuwa inanitegemea mimi. Kwa hiyo inabidi ilikuwa haina jinsi mimi ndo kuwasaidia.
Sawa, lakini nyuma ya KMKM, nyuma ya maisha yako ya mpira kuna sehemu nyingine ambayo uliwahi kupitia kujipatia kipato, kwa sababu tunajua ukiacha mpira Zanzibar, mpira haulipi hivyo Zanzibar.
Ndio.
Lazima uwe na kazi nyingine unafanya. Uzuri sisi tunaonyesha ligi daraja ya kwanza. Wachezaji wengi atakwambia mimi niko labda gereji, niko wapi, alafu nacheza na mpira. Wewe ilikuwa unafanya kazi nyingine nje ya kucheza mpira?
Ya, nilikuwa nafanya kazi nyingine. Mimi nilikuwa konda daladala. Ya,
Chai maharage.
nimeanza na chai marage, nikaja kuna vigari moja hivi vinaitwa kama vinataka kufanana kama vina mdomo hivi mbele hivi. Vile kule kwa Zanzibar tunaita convoy. Nilikuwa konda daladala. Nilikuwa maisha yangu yako hivyo, nilikuwa naenda mazoezini, nikirudi naenda kwenye gari, naenda mazoezini, nikirudi naenda kwenye gari. Yaani ni hivyo nilivyosajiliwa KMKM ndo nikakata kabisa kuhusisha na mambo ya magari. Kwa hiyo akili yangu ikawa na focus tena kwenye mpira, nikaachana na mambo ya magari.
Ulianza kucheza nafasi ya ushambuliaji tangu unaanza ama ulikuwa unacheza nafasi nyingine hiyo ya ushambuliaji ikaja baadaye baada ya kukutana na makocha wazuri?
Mimi nimecheza, kwa kweli nimecheza nafasi nyingi nyingi. Nimecheza nafasi nyingi nyingi, lakini kutokana aina ya makocha nilokutana nao wakaniambia wewe kwa mwili wako, kwa umbo lako na ulivyo unavyoweza kidogo kukaa na mpira, kumiliki mpira, cheza sehemu hii hapa. Na ambao makocha wengi walikuwa nikikutana nao wananiweka sehemu ile ambayo naweza kidogo nikatunza mpira. Wakaniambia wewe cheza sehemu hii na ukifanyia kazi unaweza ikakusaidia sehemu hiyo ambayo unaocheza kutokana na kimo changu na umbo langu.
Matheo, sasa safari ikatoka visiwani Zanzibar tena ukarejea.
Mazoezini naambiwa bwana, kesho una safari ya kwenda Dar, Yanga wanataka huduma yako. Kwa kweli ilikuwa kitu, yaani kitu cha kushangaza, afu nilikuwa labda kama vile surprise, nimefanywa surprise, hata mimi mwenyewe nilikuwa sijapata hata tetesi hizo. Kwa ilivyokuwa hivyo nilikuwa sijapinga. Sijapinga, nikaitikia, nikasema sawa. Ya, hatimaye tukatumiwa tiketi tukaja Dar.
Kipindi kile wakati unakuja Yanga ilikuwa na washambuliaji wengi hatari sana. Haukuwa ukihofia Namba na mambo mengine kama hayo.
Hapana, nilihofia, lakini ni sehemu moja ya kazi ya kupata changamoto, na mimi ilikuwa ni kazi yangu mpira. Kwa hiyo alikunifanya mimi kuwa nisisaini Yanga kutokana na watu walionizunguka. Kweli ilikuwa ni changamoto ya namba, ilikuwa ni watu walionizunguka wamenizidi. Lakini mimi alikunishtua hilo, nikasema naenda kupambana ile na mimi nipambanie nafasi yangu niweze kucheza, niweze kuonesha uwezo wangu ule ndio ambao nilikuwa nao. Kwa kweli nilipitia wakati mgumu kutokucheza, nilikuwa sipati nafasi sana. Lakini nilifanya mazoezi nikajituma, lakini bado nafasi yangu ikawa finyu sana.
Kwa Yanga ile ambayo ulipita, watu wengi sana wanamtaja Niyonzima, naye pia alikuwa na mchango kwenye wakati ulikuwa unapitia pale.
Ya, alikuwa nao ni mkubwa sana, ambao alikuwa ni midfield bora katika kipindi kile ambacho alikuwa yupo yeye, yupo sisi, ambao alikuwa yani ukizungukwa na watu kama yeye unacheza mpira kabisa, unaenjoy kabisa, ambao alikuwa ni Yanga ambao alokamilika, una sababu ya kwa usicheze, yani ucheze afu kalalamika.
Yaani unakaa nje na unaridhika.
Inabidi ulalamike moyoni, maana unakaa nje afu unaridhika kutokana na watu waliokuzunguka.
Ilikuwa Yanga bora sana, lakini watu wanakutaja Matheo Anthony kama Yanga sana.
Ilikuwa ni
Ni kweli kwamba mpaka ukikutana na Yanga kuifunga ni kama unaionea haya hivi?
hapana, sijapata nafasi tu ya kufunga na sijabahatika tu kufunga, lakini mimi sina mapenzi na Yanga. Mimi sina timu, sina mapenzi na mapenzi ya timu ambayo ile ni sehemu nilipo. Lakini kutokuwa na mapenzi labda ya Simba, labda ya Yanga, Azamu, hamna. Sehemu ambayo nilipo ndio ile timu ninayoifanyia kazi ndio na mapenzi nayo. Lakini sijawahi kuwa na mapenzi na timu yoyote hapa Tanzania.
Matheo Anthony, umepita Yanga, moja kati ya timu kubwa sana Tanzania, na ziko changamoto wanapitia wachezaji wa ndani wazawa kama wewe kwenye timu kubwa kama Yanga kukosa nafasi. Of course Feisal anapata nafasi anacheza, lakini wachezaji wengi wanasajiliwa wakiwa na kiwango vizuri sana, lakini wakifika Yanga wanakosa nafasi ya kucheza. Wewe unafikiri kwanza tatizo ni nini? Ukitusaidia kwenye hilo, kwa sababu wewe mwenyewe pia umewahi kupita pale.
Tatizo, unajua kuna mambo mengi kwenye timu, wengine au kuna mambo mengi nje ya maisha. Mwingine anaweza akafika pale akaiga life style ya timu, akaanza, bwana mimi nimesajiliwa Yanga, acha mimi niishi maisha haya, na sahau yale maisha yake ambayo alotoka. Kwamba bwana mimi nilikuwa naishi maisha haya. Yaani wengine ni hicho ambacho kinachowapoteza, na wengine ni kuto kukosa namba tu na kuonesha ule uwezo wao, lakini sio kama labda wengine labda kama bwana mtu akifika timu kubwa labda anabadilika, labda pombe, starehe. Hapana, wengine wanaweza, kila mtu na akili yake. Siwezi nikakulazimisha bwana wewe unywe pombe wala uvute bangi, hamna. Kila mtu na maisha yake. Lakini kuna wengine wakishafika maisha ya timu kubwa anakuwa anasahau maisha ya timu ambao walotoka. Ndio inakuwa yani kwenye maisha bwana, ukibadilisha staili ya maisha uliokuwa unaishi nyuma, utayumba, hakika utayumba.
Maana unajua nimekuuliza hivi kwa sababu mjadala mkubwa sasa hivi uliopo ni Kibu Denis. Bila shaka unamfahamu na alikuwa anafanya vizuri sana akiwa na Mbeya City, msimu wa kwanza na Simba pia vizuri, lakini sasa hivi anaonekana ni kama mambo yanamwendea kombo sana.
Kibu Denis bana sio mchezaji mbaya. Sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Kwenye maisha ya changamoto ni ipo. Anachokipitia yeye ni changamoto tu, sio labda usema labda akashuka kiwango. Au mwanzo alivyofanya hivyo mpaka wao wakamwamini, alikuwa anafanya vizuri. Na hakuna mchezaji wote ambaye anasema bana mimi leo hii nisajiliwe na Simba au na Yanga au na Azam, nikasema bana mimi naenda kukaa benchi tu. Hamna. Kuna kipindi, lakini kuna kipindi inabidi kwenye maisha ukubali. Kuna kipindi kitafika tu. Kwenye maisha ya mpira kuna kipindi cha furaha na kuna kipindi cha kukosa furaha. Kuna wakati mgumu na kuna wakati mzuri. Kwa wachezaji wengi wa Tanzania tunashindwa kuvumilia kile kipindi ambacho kigumu. Tunaweza ku maintain labda kile kipindi cha raha tu, lakini kile kipindi kigumu tunashindwa kuvumilia. Inaweza kama mtu hachezi, hasa hapo wengine kila mtu na tabia yake, akaonyesha tabia yake mbovu. Lakini wengine hawapati nafasi, mwalimu kocha amekuja amembadilisha mfumo. Lakini Siwezi kuamini labda kama ni starehe au vipi, siwezi kumsemea, kila mtu na tabia yake. Lakini ni wakati tu anapitia kipindi kigumu, lakini yataisha, atapitia kipindi kizuri kama mwanzo wa msimu anaenda Simba.
Polisi Tanzania ndo ikatumika kama sehemu ya kukunyanyua tena baada ya kuonekana kama hali inakuwa tete sana Young Africans. Kwanza ilikuwaje mpaka ukaenda Polisi Tanzania? Ilifika sehemu ukasema mimi Yanga basi, nafasi tena kupata Yanga basi, ikabidi ukimbilie sehemu nyingine, ama ilikuja ofa nzuri kidogo?
Nilikuwa yani mkataba wangu ulikuwa umeshaisha. Mkataba umeshaisha na Yanga alikuwa wameshanipa barua, hawana tena huduma yangu mimi, wanaambia. Kwao nikaona ni sehemu ya kutafuta changamoto nyingine ili kutunza kiwango changu mimi niwe nacheza. Kwa hiyo nikikaa benchi mimi hawezi kuniona mtu bana ati wewe uko fulani sana hachezi, anakaa benchi. Inabidi kulinda kiwango changu mimi kucheza. Mkataba wangu ulivyoisha nikaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine na ndio nilianzia nilienda Polisi.
Polisi kule ilikuwa rahisi sana kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Ulifanyaje?
Sio jambo rahisi, ni jambo gumu. Jambo gumu ambalo la kupambana. Hata timu ndogo, mtu mwingine anaweza kutoka timu ndogo kwenda timu kubwa pia ukawa usicheze. Wengine wanaenda timu ndogo na bana, mimi mtu fulani lazima nitacheza. Mimi nilipofika kule nikasema hapa ndo sehemu yangu mimi ya kucheza na ya kuonesha uwezo wangu na kukuza uwezo wangu ambao leo nilikuwa nao. Nilikuwa nafanya mazoezi binafsi ambao hicho ndio kilikuwa kimenifanya labda nisiwe chini sana. Sijasahau ambao yale maisha ambayo nilotokea kufika pale tena, labda mimi nimetoka sehemu fulani nikaanza kuchezea jina langu. Nilikuwa siko hivyo. Nilikuwa nafanya mazoezi na wenzangu, nafanya mazoezi ziada, ambacho hicho ndio kilichonisaidia.
Sawa, hongera sana kwako na umefika KMC. Msimu huu umeanza vizuri sana kwako. Majeraha ndiyo ambayo yamekusumbua, eh? Bila majeraha bila shaka tungekuwa tunashuhudia nakimbizana na kina Fiston Mayele na Moses Phiri, sio?
Ndio.
Eh?
Ya, kila kitu kinawezekana. Hakuna kwenye maisha mtu anajiombea mabaya.
Of course msimu uliopita George Mpole aliweza, sio?
Mimi hakuna mtu anajiombea mabaya bana. Mimi kazi yangu mpira. Kwa hiyo siwezi kujiombea bana mimi nicheze mechi 15 zote nisifunge. Hamna, mimi kila muda na kwanza na focus timu kwanza nisaidie mimi, alafu mimi mwenyewe nitakuja nyuma. Kwa hiyo naisaidia timu kwanza, alafu mimi mwenyewe nyuma. Timu lakini kwanza naika mbele.
Hivi kufunga kwanza ni bahati ama kujua sana?
Kufunga muda mwingine yani kuna maneno mawili tofauti. Muda mwingine ni bahati, lakini muda mwingine ambao inakuwa mimi nafasi yangu ya kufunga. Kwa hiyo sina chingine ninachokifikiria kama sio kufunga. Kwa hiyo inabidi mimi nifunge. Yaani akili yangu mimi inacheza na goli tu, ni kufunga. Yaani mimi nifikirie ni kufunga tu. Ambao mimi nitaweza kuibeba leo, nabeba KMC kwa kufunga. Leo kuna watu labda wanasema sema bwana KMC kuna mtu fulani anasaidia timu yake kwa kufunga. Huwezi ukaibeba timu alafu usifunge. Kwanza ufunge alafu ndo unaibeba timu.
Mechi ya kwanza haikuwa nzuri kwa KMC, mlicheza na Coast mkapoteza. Lakini baada ya pale, japo kulikuwa na matokeo ya kupanda na kushuka, lakini performance yako ilikuwa inaonekana iko vizuri sana. Kwanza umepona na vipi hali yako ikoje, na matarajio ya kuelekea kwenye mzunguko wa pili pia yakoje, Mateo Anthony?
Hali yangu iko poa, nimeshapona, niko fresh sasa hivi ndo naanza kurudi mechi mbili tatu hizi. Kwa hiyo natafuta match fitness. Nimekaa nimekosa mechi kama tatu hivi. Kwa hiyo ile match fitness ambayo nilianza nayo kwenye msimu imepotea. Kwa hiyo sasa hivi ndo naanza kuirudisha. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu niko poa na nimepona. Nipo tayari kupambania timu, nipo tayari kupambania lebo ya KMC ili kusaidia KMC kutoka pale ilipo na kuifikisha nafasi za juu.
Unatamani kile kilichotokea msimu uliopita kitokee na msimu huu, mzawa kuondoka na kiatu cha ufungaji bora?
Ya, natamani hivyo. Natamani hivyo hata ikiwa sio mimi, ikiwa Sabilo, ikiwa Lusajo, ikiwa mwingine. Yaani bado kibakia hapa hapa Tanzania.
Na unaamini kama nyinyi mngekuwa mnaaminiwa kama wanavyoaminiwa kina Mayele, kina Moses Phiri, mngekuwa kwenye level kubwa sana ya kufunga?
Ya, kila kitu kinawezekana. Unajua mtu ukimwamini na yeye anakuaminisha. Kwa hiyo hata kama mimi umeniamini lazima nikuaminishe. Siwezi nikakuangusha. Ningekuangusha unaniambia bwana mtu wenyewe ninamwamini, kumbe kazi yangu anifanyii vizuri. Inabidi Wewe ukiniamini inabidi mimi nikuaminishe. Kuaminisha yenyewe ndo kama hivyo. Umenipa nafasi, nafanya vizuri, naisaidia timu, nafunga. Yaani kwenye mpira uaminishaji yenyewe ndo huo. Lakini Tanzania si unajua ndo nchi yetu ipo hivyo. Kumwamini mtu kama mimi, yani nimesimama pale ndo niwe striker Simba naongoza Simba, ni kitu kigumu hata kama naweza, lakini kitu kigumu sana.
Ukikosa mara tatu tu kelele.
Ukikosa mara tatu tu bwana yule mtoe mtu hivi hivi. Lakini akija mwingine akikosa mara mbili mara tatu anamvumilia. Yaani Watanzania tuna kitu kuto kuvumiliana. Labda vile kama tumezoeana sijui, labda ni hivyo kwa huyu fulani namjua, au si Mtanzania ana samani. Lakini wenzetu wapo hivyo, wenzetu wanasapotiana kila sehemu, wanapeana moyo kila sehemu, lakini Tanzania tupo hivyo.
Mateo, tusaidie kiufundi sana. Mtu kama Sixtus Sabius anachokifanya, Reliant Lusajo, wewe pia uko timu ndogo lakini una uwezo wa kupata mabao mengi kwenye msimu. Inakuwa rahisi hivyo kwamba timu inatengenezwa kwa kuzunguka wewe zaidi, ama inakuwa ni kwa jitihada binafsi tu kufika hayo malengo ambayo mnakuwa mnaweka?
Ni jitihada binafsi ambayo mimi nimeiweka, ambayo timu nayo imeweka bana Mateo, au mimi mwenyewe nasema mimi ndo KMC, nianze kuisaidia mimi kwanza, afu wengine huko watafuata, maana mimi ndo kiongozi wa mbele. Kwa hiyo mimi hata nikikosa watu wote macho yote wananiangalia mimi, bana Mateo leo kafanya hivi, katuangusha. Kwa hiyo mimi labda biti yangu kujituma kwangu, jitihada yangu, mimi ndo nifanye naisaidia KMC kwanza. Mimi ndo kuibeba KMC. KMC bana imefika nafasi fulani. Bana Mateo kaisaidia KMC, hajafunga lakini kuna mechi nyingine anasaidia. Yaani ni jitihada ipo hivyo, lakini timu kwa ujumla, alafu kuna mchezaji mmoja mmoja wa kusaidia timu. Yaani ndio ipo hivyo.
Unafikiri unaweza kuwafikia kina Mayele walikofika, Moses Phiri walikofika kwa mzunguko wa pili?
Siwezi kusema nitawafikia, lakini kama sijafikia hata robo yake ili kusaidia timu yangu. Kwa hata mimi kama sijafunga inabidi timu yangu bado itakuwa ipo chini.
Na uzuri pia una assist.
Kwa hiyo inabidi nifunge, ni assist ili timu yangu iweze kwenda juu. Hata kama sijawafikia, labda sina power kubwa ya kuwafukuzia wao, ila mimi power yangu zaidi kuisaidia KMC na sio kushindana labda nimfukuzie akili yangu kwenye focus kila mechi mimi nifunge nimfukuzie Mayele au Moses Phiri. Hamna, mimi akili yangu kwanza na focus kwanza timu, nisaidie timu kwanza, nitoe kwa ilipo nipeleke mbele, afu mengine baadaye atafuata.
Sawa. Nini ambacho mnazungumza nyinyi wachezaji kipindi kama hiki mkiwa mnaelekea mzunguko wa pili baada ya timu kuwa haiko nafasi nzuri sana? Nini ambacho mnakizungumza nyinyi wenyewe ndani kuhakikisha kwamba mnainyanyua timu?
Yaani hapa ni kutiana hamasa, kutiana hamasa na kupeana hamasa mchezaji mmoja mmoja, kupeana moyo, ili unajua timu ikifanya vibaya kuna muda hata ile furaha kwenye timu inaondoka. Timu inakuwa ni kama familia. Kwenye familia ukikosa furaha inakuwa hamna kufahamiana tena, kila ugomvi kila muda. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuwekana pamoja, tunajaribu kwa watu wa furaha, upendo, ili tufanye kitu ambacho kitatutoa tulipo twende hatua nyingine. Kwa hiyo tunajaribu sana kupendana, kutiana hamasa, kuonesha upendo wa huyu na yule, ili ni kufanya vizuri tu, ni yote kufanya vizuri, kutoa timu ya watu ilipo kupeleka sehemu nyingine, na hamna chingine.
Sawa, mimi nikushukuru sana, lakini neno la mwisho kwa mashabiki wa KMC, mashabiki zako na wadau wa mpira kwa ujumla.
Ya wasivunjike moyo, watusapoti. Mzunguko wa pili unaanza na sisi tupo tayari kupambania KMC ili kufika malengo kutoka sehemu nyingine na kwenda sehemu nyingine. Hatuweze wasikate tamaa. Matokeo yapo na sisi tupo tayari kuipambania nembo ya KMC ili kuifikisha nafasi za juu.
Umewahi kucheza Yanga? Uko na matarajio siku moja uje kucheza Simba?
Ya, yote inawezekana, ikiwa Simba, ikiwa Azam, ikiwa Yanga tena, ikiwa timu nyingine. Mimi maisha yangu yani napenda sana timu ndogo kuliko timu kubwa. Ya.
Yaani ni heri ucheze hizi KMC kuliko
Ya mimi napenda nicheze Namungo, hizi timu ndogo ambazo yani uwezo wangu ule unaonyesha kabisa kuto kucheza na pressure. Nacheza kwa kuenjoy, nacheza kwa kurelax, nacheza na yani nafanya kile ambacho kipaji changu ambacho nilichokuwa nacho, ule uwezo wangu ambao nilikuwa nao ndio nauonesha kwenye timu kama hizi. Yaani napenda kucheza timu ndogo kuliko timu kubwa, ambao uwezo wangu mimi ndio napenda, labda ndio ipo hivyo kutoka labda timu zile labda pressure, si unajua timu kubwa. Oh, kienda kula hawana wanachokifikiria, najua bwana Mateo kaja. Anataka sasa ninachomwangalia yeye afanye vizuri. Kumbe kuna wachezaji wengine wanataka kutengenezwa, kusapotiwa, haya bwana Mateo anakuja, lakini sifananishe labda na Mayele, hapana. Mimi nataka nipige hatua naye nimfikie Mayele, au mimi nitapiga hatua nimfikie JohnBocco au Lusajo. Lakini wengine hata bwana Mateo kasajiliwa Yanga, inabidi awe kama Mayele, hapana.
Haiko hivyo.
Haipo hivyo.
Kila kitu kina process zake.
Kila kitu na process zake, kwa hiyo itakuwa ni kitu ngumu. Ndio maana napenda kucheza timu ndogo hizi kutokana nafurahia maisha ya timu ndogo.
Sawa. Basi hapo bwana tumalizie. Bwana, huu msimu wa sikukuu bwana, Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo wewe hapo unachokifanya kwenye kamera hapa unapiga tu bwana, mimi naitwa fulani fulani au mimi Mateo Anton nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya, endelea kuitazama TV3. Sawa? Hicho tu.
Niseme?
Naitwa Mateo Anton, mchezaji wa KMC. Nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya mashabiki wa mpira. Endelea kuitazama TV3. Hivyo tu. Hebu irudie tuone.